Naam, uhali gani mwanasoka mwenzangu na mfuatiliaji wa mpira wa miguu, mpira ambao umekuwa ni pendwa kabisa. Sasa hii ni ligi kuu ya Tanzania bara, ligi ambayo imekuwa na kashkashi na imeanza kwa mashindano makali sana. Ligi na mechi mbalimbali za ufunguzi tayari zilishapigika na tumeona matokeo mbalimbali katika Azam, lakini pia kwa wakali wa Coastal Union, na matokeo nafikiri mpenzi na mtazamaji unayo huko kichwani mwako. Sasa leo ni mechi nyingine kali kabisa kati ya Yanga African huku akiwa anaumana na Kagera Sugar, na ni msimu mpya wa mwaka 2021 2022. Kwa mara ya kwanza tena katika msimu huu Yanga anakutana na mwenyeji wake Kagera Sugar. Tayari timu zote mbili vikosi tunavyo mezani, yani zile line up za wachezaji ambao wataingia uwanjani leo tunao tayari mezani, na nitakuletea hapa moja kwa moja na utaweza kujua ni nani anaanza, ni nani yuko benchi. Lakini nikupe tu historia fupi ya vikosi vyote viwili. Na ikumbuka historia kubwa ambayo Yanga alishawahi kuifanya kwa Kagera Sugar. Ukumbuke mwaka 2016 Yanga alishawahi kumpiga Kagera Sugar magoli 6-2. Lakini Kagera sio timu ndogo ambayo Yanga anaweza akaidharau leo. Kagera ni timu kubwa ambayo tayari tunaona ina vikombe vyake mbalimbali, na kikombe cha Kagame alishawahi kukichukua mwaka 2016, na pia amekuwa na wachezaji na usajili wake umekuwa ni usajili mkubwa sana. Tumeona Kagera Sugar amekuwa akitumia wachezaji wa ndani sana sana, lakini pia ni wachezaji ambao wana uchu na magoli na wanaojua kucheza kweli kweli. Sasa upande wa Yanga, Yanga imekuwa ni timu ambayo haina muonekano mzuri kwa kipindi cha mechi kadhaa zilizopita, lakini juzi juzi tumeona performance ambayo imekuwa ni kubwa sana, huku wakitumia viungo wao wazuri na washambuliaji wao kuhakikisha wanampiga mtani wao katika ngao ya jamii ambalo walifanikiwa kumpiga mtani wake goli 1-0, na goli hilo likifungwa na kiungo mahiri sana huyu wanamwita Fiston Mayele. Sasa leo sijui kama Mayele atafanya kitu gani mbele ya wana Kagera Sugar. Kagera ni timu ambayo iko Kaitaba kule Bukoba, na uwanja wake ndo huo unaitwa Kaitaba, na inakuwa ina wachezaji wazuri kweli. Nisikudanganye tu, ni timu ambayo imekuwa ikishiriki mara nyingi sana ligi kuu. Kwa hiyo uzoefu na performance yao wanaonyesha kabisa kuweza kushinda katika mechi ya leo. Angali Yanga wakiwa watafanya uzembe, wataona kabisa kitu kitakachowatokea. Lakini kikosi cha Yanga kwa leo kimekuwa ni kikosi kikubwa sana, kikosi ambacho kinaleta hamasa kwa mashabiki zake, na tumemwona msemaji wake ambaye ni Haji Manara ambaye kwa sasa ndo msemaji wa timu ya klabu hii ya Yanga. Amesema kwamba sasa hivi anafurahishwa sana na kujiunga na timu hiyo na anajutia kwamba kipindi chote hicho alikuwa wapi, angali kwa sasa ndo anakuwa ana furaha sana sana pindi anapoitumikia klabu hiyo ya Young African. Lakini pia kikosi hiki kimekuwa ni kipana sana kwa sasa, kwani usajili uliofanyika msimu huu umekuwa ni usajili wa kuwa na watu wanasema msimu huu makombe yote yanaelekea Yanga. Mimi sijui wala wewe huelewi. Tutazame mechi ya leo ambayo tutaona wachezaji wakubwa wenye viwango, wenye umahiri na uchu wa magoli wakiwa wanaingia uwanjani. Sasa kama ilivyo kawaida ya msemaji mkuu wa Dar es Salaam Yanga Africa Haji Manara, juzi tumemwona katika mechi ya ngao ya jamii alivyofanya. Hakusema lolote baada ya kuwapiga watani wake goli 1-0, lakini alivua shati na kuonyesha msha na furaha aliyokutana nayo pindi watani wake walivyopigwa. Haji Manara amekuwa kwa sasa ni msemaji mkuu.
Kubwa sana hapa Tanzania ambaye pia analeta hamasa kubwa katika michezo. Hata hivyo, watu wengi wanasema kwamba kitendo cha Haji Manara kuhamia Yanga basi atavuta mashabiki wengi wa Simba kuelekea Yanga, lakini pia hata timu mbalimbali ikiwepo Azam, Kagera Sugar, hivyo ule uhamasishaji wa Haji Manara kwamba anaweza akawavuta wa mashabiki wengi sana kuelekea kushabikia timu ya Dar es Salaam Young Africa. Lakini kwa upande wa leo basi baada ya mechi tutamsikia Haji Manara kama akishinda au asiposhinda, lazima tu atazungumza kama ilivyo kawaida yake. Kocha mwenyewe anasema kikosi chake kimejiandaa na wachezaji wake wako fit kabisa kisaikolojia, lakini pia kimazoezi wako vizuri na wanahakikisha mechi ya leo ambao ni mechi ya kwanza katika msimu huu wa ligi kuu wanahakikisha wanashinda. Lakini pia kocha wa Kagera Sugar Mecky Maxime amesema kwamba pia na yeye amejipanga vizuri, hivyo hawezi kukubali kwamba mechi yake ya kwanza anapigwa na tena akiwa nyumbani pale Kaitaba. Sasa huu mtanange utakuwa ni mkali sana, lakini hebu tuwazungumzie mchezaji mmoja mmoja ambao wataingia katika mechi ya leo. Tukianza na wachezaji wa Yanga, goalkeeper pale atakuwa Diarra, goalkeeper ambaye ameonyesha performance kubwa sana kipindi anapoonyesha katika mechi hizi alizocheza kaza wa kaza. Tumemwona juzi akiwa anacheza mechi na watani, ametumia kipaji chake na uwezo wake mkubwa sana kuhakikisha kwamba mtani wake halitikisi nyavu la Yanga Africa. Lakini pia tutakuwa naye Jumaa Shabani, lakini pia tutakuwa naye Shomari Kibwana, lakini pia tutakuwa na Mwamunyeto Nondo, lakini pia tutakuwa na Dickson Job, lakini pia tutakuwa na Aucho. Aucho huu ni msimu wake wa kwanza amejiunga na timu ya Yanga Africa. Kwa hiyo tunamwona, lakini linki na chemistry aliyoko nayo na wachezaji wenzake inaonekana kuwa ni linki nzuri. Lakini pia tutakuwa na Jesus Moloko, lakini pia tutakuwa na Bangala ambaye pia amefanya mambo mazuri sana. Lakini atakuwepo mashine ya kazi Fiston Mayele ambaye amewalaza watani wa jadi kwa goli moja na kuacha midomo wazi kwa kiwango chake alichokionyesha. Ameonyesha kiwango kikubwa sana pindi alipojiunga na timu ya Dar es Salaam Yanga Africa. Lakini pia atakuwa na Faisal Salum, huyu ni kijana Mzanzibari Mtanzania kabisa ambaye tumemwona amekuwa na kipaji kikubwa sana na hasa pindi anapocheza namba 8 au namba 6. Sasa uchezaji wa Faisal kwa kweli mimi unanifurahisha. Mimi sio shabiki wa Yanga lakini nafurahia sana na mchezo anaocheza Faisal. Amekuwa ni kijana anayejua kutafuta mpira pindi anapopoteza, lakini pia amekuwa ni mchezaji ambaye anajituma kwa hali na mali na anatumia akili yake na nguvu zake zote kuhakikisha kabisa anailetea matokeo timu yake na matokeo mazuri. Lakini pia atakuwa na Faridi Musa. Faridi Musa huyu mimi namuitaga pikipiki, ni mchezaji ambaye anachomoka sana, ana spidi, anahakikisha mpira unapopotea anafika katika mguu wa adui yake na kuhakikisha anauchukua mpira. Lakini kwa upande wa wakali hawa Kagera Sugar tutakuwepo na Kipao, Mwawita, Unaenda, Isihaka, Nyoso, Mauya, Ihulu, Sesene, Sabato, lakini Kagaa, huku tukiwa na Kapara au Ikobola. Sasa tumeona kikosi hichi kimekuwa ni kikosi kizuri pia ambacho kitaleta ushindani mkubwa sana dhidi ya Dar es Salaam Yanga Africa. Sasa nikwambie tu uendelee kuwa mfuatiliaji pindi mechi itakapoanza, basi tutakuwa live hapa hapa na tutakuwa tunakuletea matangazo ya moja kwa moja. Utajua leo nani anaibuka kidedea au nani basi anaondoka na machozi. Haji Manara atakuwepo pale uwanjani kwa wale mashabiki wa Young Africa ambao wanatamani kumuona basi Haji Manara akiwa analeta amsha amsha kwenye timu, atakuwepo. Lakini kikosi kizima cha Dar es Salaam Young Africa basi kitaingia mapema sana huku kikiwa kinafanya mazoezi. Lakini pia vijana hawa wa Kagera Sugar nao watakuwepo mbele kwa macho ya watu kabisa pale pembeni.
Watakuwepo. Basi taarifa hizi zitakuwa zinakujia hapa mtanange mzima, dakika zote 90 zitakuwepo, lakini dakika 45 za mwanzo basi tutakuwa na mahojiano hapa mbalimbali, huku tukiwa tunauchambua mpira na jinsi ligi itakavyokuwa inakwenda na muonekano na mtazamo mzima wa ligi kuu inavyokwenda kwa sasa, baada ya kuona timu zikiwa zinakamiana na ligi basi inaonekana itakuwa kubwa, kwa sababu wachezaji pia wana shauku ya kuona kwamba kila timu inaibuka kidedea. Lakini pia timu kubwa sasa zimekuwa zikijiamini sana. Tumeona kikosi cha watani wa jadi juzi Simba walivyocheza na kuhakikisha wanapoteza mchezo huo ambao ulikuwa ni dhahiri kabisa wangetakiwa washinde, lakini walitoka suluhu ya bila kwa bila na hivyo watani wake wa jadi kuona kwamba timu haina kitu, lakini labda tu ni ushirikiano wa timu bado haujajengeka vizuri kutokana na kuwa na wachezaji wengi wageni, lakini hilo sio tija. Tunamwachia mwalimu ambaye ni kocha mwenyewe jinsi atakavyokipanga kikosi chake kuhakikisha analeta matokeo mazuri kwenye timu. Sasa Kagera Sugar leo anadondoka dimbani akiwa anapambana na Dar es Salaam Young Africa. Mimi na wewe tusonge mbele tukiwa tunasikiliza matangazo haya ya moja kwa moja. Nikwambie tu usiondoke pembeni ya chaneli yako hii pendwa, lakini pia usisahau kusubscribe ili basi tunapokuwa live mapema kabisa kabla ya mechi kuanza uwe unapata notification ambazo zitakupa alamu ya kufanya kwamba uonekane basi uko online. Mimi na wewe hatuna la ziada, tuendelee mbele, tuendelee kusikiliza nini kitajiri leo majira ya saa 10 hapo katika uwanja wa Kaitaba.